Huku hayo yakijiri, ulimwengu ukiadhimisha siku ya kifua kikuu hii leo, katika kaunti ya Makueni imebainika kuwa asilimia 69 ya watu ambao wanaugua ugonjwa huo ni wanaume, huku kaunti ndogo ya Makueni ikiongozwa kwa wingi wa wagonjwa. Daktari Samuel Kinyanjui kutoka shirika la AIDS Healthcare aliwataka wakazi kufanyiwa uchunguzi wa mara kwa mara ili kupunguza mzigo wa ugonjwa huo. Naibu Gavana Lucy Mulili ametaja unyanyapaa kama jambo ambalo linafanya wengi wa wagonjwa kususia kwenda kliniki.
For the staffs, you are welcome. Microphone with us. I'm the deputy principal.
Wito wetu kama kaunti ni kuwaeleza watu ambao wamekuwa na shida na kifua waweze kujitokeza, waende pale hospitali watibiwe ama wafanyiwe ule uchunguzi waweze kujua shida yao ni kitu gani. Kama ni TB tuko na matibabu.
Wako na ile unyanyapaa, wanaogopa kujulikana kumbe wako na TB. Na namba 2, hata tukiwapima waanzishe madawa, hawakunywi madawa. Mtu anakunywa kunywa kidogo, anawacha na anapotea. Ukienda kumtafuta pale, ukimpata ni vita.
Makueni 92%.
Na taasisi ya wahandisi